بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب من أطاع العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرمه فقد اتخذهم أربابا. وأيضا يقرأ باب من أطاع العلماء والأمراء. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja mlango huu, asema babun. Tukisoma babun man ataa alulama itakuwa man ni man ashartiyya, na tukisoma babu man ataa alulama itakuwa man ni mausula, yani babu alladhi ataa alulama. Lakini tukisoma kwa babun man ataa alulama itakuwa man ni ashartiyya. Almuhim, musannif rahmatullahi ta'ala alayhi asema man ataa alulama, yoyote atakayewatii maulama ama al-umara, maamiri, yani viongozi, akawatii kwenye nini? Fi tahrimi ma ahalla Allah, kwenye kuharamisha yale aliyoyahalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, au tahlili ma harrama, ama kuhalalisha aliyoharamisha, faqad ittakhadhahum arbaba, basi huyu amewafanya hawa ni miungu. Sawa sawa tahrimi ma ahalla Allah au tahlili ma harrama Allah aqidatan au amala, sawa sawa kwa itikadi akaitakidi kwamba hili ni haramu na wakati Allah subhanahu wa ta'ala amelihalalisha, au amalan, ama akafanya jambo ambalo Allah ameliharamisha, lakini kwa kuwa shekhe wake amemwambia afanye akalifanya, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha ama amelihalalisha akafanya kinyume chake, aqidatan au amalan. Na kufanya kitu kuharamisha kilichohalalishwa, hili ni ashad kuliko kuhalalisha kilichoharamishwa, kwa sababu asli ni hil, asli ya mambo yote ni halali isipokuwa kwenye ibadat. Al-asl kwenye mambo mengine ni hil. Kwa hiyo ukiharamisha lazima uwe una dalili. Ama yule anayehalalisha aweza kubaki kwenye asl, hajapata dalili paka apate dalili ya kuharamisha. Ama kuharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka mtu akifanya hivi mara nyingi huwa ana dalili. Kwa hili ni ashaddi kuliko hilo la kwanza tulilolitaja. Ama kwenye ibada yote asli yake ni almanu. Ibada yote asli yake ni manu. Wal aslu fil ashyai hillun wamna' ibadatan illa biidhni shari'i. Katika abiyati zake Ibn Uthaymeen kwenye usul asema wal aslu fil ibadati hillun wal aslu fil ashyai hillun wamna' ibadatan illa biidhni shari'i. Asli ya mambo mengine yote ni halali, lakini ibada kataza, yani isipokuwa kwa idhni ya kisheria. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, musannif akaendelea kutaja kauli Ibn Abbas asema yushiku an yanzila alaykum hijaratan min au an tanzila alaykum hijaratun min as-samai, imekaribia nyinyi kuteremkiwa na mawe kutoka mbinguni, mshukishiwe mpigwe na mawe. Kwa nini? Ilikuwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu kwenye haji amewaambia watu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watu wakamwambia qala Abu Bakar, qala Umar, akaambia yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas sama, hivi mnavyosema sasa hivi mtateremshiwa adhabu ya mawe kutoka mbinguni. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nawaambia qala Rasulullah, Wataquluna qala Abu Bakr wa Umar, na nyinyi mwaniambia qala Abu Bakr wa Umar, mimi nasema Rasulullah, nyinyi mwaniambia Abu Bakr na Umar. Angalia Abu Bakr na Umar radiyallahu anhuma, watu bora baada ya manabii ni hawa Abu Bakr na Umar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Sahih Muslim asema in yuti'u Aba Bakrin wa Umar yarshudu, wakimtii Abu Bakr na Umar wataongoka. Iqtadu billadhina min ba'di Abi Bakrin wa Umar, waigeni wale waliokuwa baada yangu. Mtume akawataja Abu Bakr na Umar. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha min nawajid au tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh. Wote wakusudiwa hawa, lakini madhalika haitangulizwi kauli yao mbele ya kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Sasa hapa iwe Mtume sallallahu alayhi wasallam, makusudio musannif kwenye hii hadithi ama hii kauli Ibn Abbas kwamba ikiwa sheria imesema hivi haangaliwi mwingine yoyote. Ikiwa ilirudishwa kauli ya Abi Bakr na Umar mbele ya kauli ya Mtume, haiwezi kusimama kauli ya mwingine yoyote mbele ya kauli ya kisheria. Kwa hiyo ikiwa hawa wabora kauli yao yarudishwa mbele ya kauli ya Mtume yoyote, iwe ni madhhabi yoyote, madamu itakuwa haijafiki usahihi na ule usawa, basi hufai kuchukua isipokuwa kwa kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ahmad asema ajibtu liqaumin arafu al-isnada, nashangaa na watu wanaojua isnadi wa sihhata, na usahihi wake, yani mtu ana uhakika kwamba hii hadithi ni sahihi, kisha yadhhabuna ila ra'yi Sufyan, wakachukua rai ya Sufyan, yani Sufyan ath-Thauri. Sufyan ath-Thauri ni katika maulama waliokuwa na madhhabi ya kifiqhi, yani, lakini madhhabi yake ikapotea kwa sababu haikupata wanafunzi wa kuinusuru wingi. Zilikuwa madhhab nyingi takriban 7, lakini hizi madhhabu 4 ndio zikaenea kwenye ulimwengu kwa sababu zilipata wanafunzi wa kuzinusuru, na pia na hii kuonesha wanafunzi ndio hueneza jambo zaidi, na pia viongozi waliokuja baadaye makhalifa, kila mtu akawachagua madhhab kuhukumu nayo kwenye nchi yake. Zikaenea hizi madhhab ngapi? 4. Wengine walikuwa wakichukua madhhabu Shafi'ia, ikaenea Shafi'ia kwenye sana kanda za Misr. Ukirudi huku kote East Africa ilikuwa ni Shafi'ia, Ukimalikia ikaenea Maghrib, na Hanafia ikaenea Asia na upande wa bara la Hind ikaenea Hanafia, wa hakadha hizi madhhab. Na Hanabila imeenea sana pande za nchi za Kiarabu, Khalij, zimeenea madhhab al-Hanabila. Kwa hiyo zikaenea hizi madhhab ndio zikajulikana madhhabu 4, lakini madhhab zilikuwa nyingi, miongoni mwao ni madhhab ya Sufyan ath-Thauri. Kwa hiyo akikusudia vipi mtu ajua usahihi wa hadithi na Mtume amesema hivi, kisha akaacha akachukua madhhabu ya Sufyan ath-Thauri, ama hii ni mfano, maana hata akachukua madhhabu ya Shafi'i, akachukua madhhabu ya Maliki. Na hapa haikusudiwi kwamba watu wasichukue madhhab, la, haikusudiwi hivyo. Ile hadithi huenda ile madhhab ama maulama wa ile madhhab kuna ufahamu wamefahamu kwenye ile hadithi, ama ikiwa labda ile hadithi kwenye ile madhhab haikujulikana, basi hapa ni makosa kuchukua kauli ile wakati wajua imekhalifu kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale ni maulama. Sengine wakati ule sengine mtu hakuijua ile hadithi akajitahidi kwenye rai yake, kumbe kuna hadithi tofauti na ile. Kwa hiyo ni uchukue hadithi ya Mtume. Akasema nashangaa na watu wanaojua usahihi wa hadithi kisha wakaacha kauli hii wakachukua kauli ya Sufyan ath-Thauri. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah yasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wachunge sana, wachunge sana wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isije Ikawapata wao fitna, ama wakapatikana na adhabu kali kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Imamu Ahmad akasema, atadri mal fitna, je, mwajua fitna nini? Au yusibahum fitna, mwajua hiyo fitna inakusudiwa nini? Akasema alfitnatu ashirku, ni shirk. Ukikhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hauko mbali na ushirikina. Ukikhalifu amri ya Mtume utapatikana na fitna ya ushirikina. Qala la'allahu idha radda ba'da qawlihi an yaqa'a fi qalbihi shay'un min az-zaygh fayahlik. Yani mtu ukirudisha neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huenda ikakaa kwenye moyo wako upindifu, ukapinda na upotofu ukaangamia. Na ukianza upotofu wa bid'a, ukiacha sunna utazusha bid'a. Ni siku zote ndio hivyo, ukiacha sunna utaleta bid'a, ukipinga sunna utaleta bid'a, ukianza bid'a utasonga bid'a mpaka itakita kwenye moyo wako, utakuwa huoni chochote kufanya bid'a. Mwisho utaingiwa na maradhi ya shirki, mwisho utakuwa na nifaq kwenye moyo wako. Nasallallahu salama wal afia. Na hii fitna ni shirk. Katika waliotaja hii kauli pia ni Muqatil na As-Suddi. Muqatil na As-Suddi pia wamesema ni ashirk. Qala wa an Adi ibn Hatim annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra hadhihi al-aya. Adi ibn Hatim asema alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma hii aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya ahbarahum wa ruhbanahum. Na habr ni jamu ya ahbar, ni jamu ya habr, na ahbar ni mwenye ilmu nyingi, na arruhban ni jamu ya rahib, na rahib ni mwenye kuabudu, mwenye zuhdi, abid azahid. Wa Allah subhanahu wa ta'ala asema wamewafanya ahbarahum, maulama wao, wanachuoni wale wenye ilmu nyingi, wa ruhbanahum, na wale wacha Mungu wao, wale wenye kuabudu sana, wamewafanya nini? Arbaban min dunillah, miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ataeleza hapo mbele. Lakini kwa nini hawa watu wawili? Mara nyingi mwenye ilmu ndio watu humsikiza, na mara nyingi mwenye ibada nyingi ndio watu humuiga. Ukiwa na zuhdi, mcha Mungu, ibada, yani saa zote dhikr, watu nyoyo zao kawaida huathirika na mtu wa aina hii wakamuiga. Sasa ni hatari ukiwa na zuhdi na ibada nyingi alafu huna ilmu, kwa sababu wewe watu watataka kukuiga alafu wakuiga, kumbe wafanya tu kwa moyo wako umekwambia na huna ilmu unachokifanya. Ndio utapata katika hadith maudhu'a, katika hadith maudhu'a, hadithi alizozuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, na kikundi kiovu kama wanavyosema muhadithin, waovu wanaozusha hadithi maudhu'a ni nani? Az-zuhad, yani wale waliozusha. Kuna wengine ukisikia hizi hadithi, ukiswali raka mbili utapata hivi, halafu upate ni maudhu. Sio kwamba zilitungwa tu, waliotunga ni wale wenye kufanya ibada nyingi. Kwa nini? Kuwahimiza watu wafanye ibada. Ukisema subhanallah mara kadhaa, mara 100, sijui utapata kadhaa. Hizi ni hadithi ambazo nyingine ni maudhua zilizotungwa na mazuhad. Kwa hiyo mara nyingi mtu akiwa na ibada nyingi watu hupenda kumuiga. Sasa ni makosa kumuiga mtu kwa kuathirika na madhari yake bila kujua usahihi wa ilmu kwenye lile. Na muhadithuna ilikuwa hawapambi mtu kwenye hilo, ikiwa wakosea wakosea, hata kama una ibada nyingi. Pili ni alim, mtu akijulikana ana ilmu, hasa ana ilmu nyingi, amemakinika kwenye ilmu, Watu mara nyingi huchukua kauli yake sengine bila hata kutaka kujua nini dalili. Sasa akiharamisha anachokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu ni rahisi kumfuata kwa sababu wamepata utulivu kwamba huyu bwana ana ilmu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, manasara na Mayahudi, arbaban min dunillah, asema Adi ibn Hatim, faqultu lahu, nikamwambia Mtume, inna lasna na'buduhum. Wasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dunillah, sisi lakini hatuabudu. Yani yeye alifikiri kuabudu ni lazima ile umsujudie urukuu, la. Akamwambia alaysa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna, je, hawaharamishi kile alichokihalalisha Allah na nyinyi mkaharamisha? Wayuhilluna ma harrama Allah fatuhilluna, na wakahalalisha walichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi mkakihalalisha, yani wakafanya kinyume. Faqultu bala, Adi akamwambia kweli, kama ni hivyo kweli. Qala, Mtume akamwambia fatilka ibadatuhum, huko basi ndio kuabudu. Kuabudu si lazima umsujudie mtu, kule kumfuata kwenye kauli ambayo imepingana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huko tayari ni kuabudu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasana. At-Tirmidhi amesema ni hasanun gharib, wal Albani hasanahu bimajmu'i turuqihi. Kwa hiyo kule kuabudu ni kuhalalisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na arbab, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbab. Arbab, rabb manake nini kwenye hii? Yani man aftaka bimukhalafati sharia wa ata'tahu musaddiqa. Man aftaka bimukhalafati alhaq fa ata'tahu musaddiqa, huni arbab. Yani yule atakayekutolea fatwa inayokhalifu sheria na ukamtii na ukamsadikisha. Na haya yapo hasa kwenye msimu huu, na sallallahu alaihi wal afia. Wengine hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala na amana iliyoko kwenye mikono yao ya waumini wanaomsikiza. Yani mtu akaghurika kuona umma wamsikiza, akajaribu kufuata hawaya nafsi yake kuwapoteza umma, akawadanganya. Bora tu watu wafuate ile madhhab aliyoko nayo yeye kwa ulazima, hawataki kuambia watu ukweli. Wallahi ni hatari, na watu aina hii waingia, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wakahalalisha, na watu washasimamishiwa hujja kwamba ni hivi ni hivi ni hivi, lakini bado mashekhe wetu, madhahabu yetu, babu zetu, sisi tulipata siku zote ni hivi, na hujja ishasimama, lakini wakajua usahihi ni hivi. Na wallahi wako wengine wanaojua, kiketi nao kando, kimuuliza vizuri atakwambia atajua, lakini nyinyi mtakutunyima wali. Wallahi wallahi, mi yuko ambaye shaniambia hivyo, si mmoja wawili. Sheikh uniambia twajua, lakini nanyi mtatukosesha riziki zetu. Hamchi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mwaifanyia kutafutia riziki. Kwa hiyo wajua, ndio hii ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Kwa hiyo na hii kuhalalisha alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala ama kuharamisha kuwafanya arbab, kuna sura mbili. Kwanza, suratul ula, an ya'taqida al-insan annahu yasughu lahu an yuhallila wa yuharrima. Yani mtu kwanza aitakidi kwamba mimi ni sawa tu kwangu naweza kuhalalisha kile ambacho nakitaka na kiharamisha kile nakitaka. Hii ni shirkun akbar. Hii ni shirkun akbar. Sura ya pili, an yuhilla hadha almatbu' alharam au yuharrima alhalal fayatba'uhu ala dhalika akhar mu'taqidan anna ma harramahu Allah halalun wa bil'aks fahadha shirkun akbar. Yani mtu akaitakidi akaharamisha alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mwingine akamfuata akiitakidi kwamba kile alichokiharamisha Allah ni halali.
Yani wajua ni haram, lakini madamu shekhe wake amesema hivyo akaona kumbe hii ilikuwa ni halali. Ama kinyume chake, hii sura ya pili pia ni sura ya shirkun akbar. Na sura ya tatu pia aitakidi an ya'taqida annahu yajuzu lahu an yuti'a al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, kwamba haina neno sengine kumtii shekhe wako hata kama utamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na hii pia ni shirkun akbar. Tayib, na pia kuwafuata hawa maulama kuna hali tatu kwenye kuwafuata hawa maulama, yagawanyika kwenye hali ngapi? Tatu. Hizo ni sura tatu na kuna hali tatu. Mtu ya kwanza, an yutabi'ahum fi dhalika radiyan biqawlihim, iwe utamfuata yule shekhe wako ukaridhie ile kauli yake, muqaddiman lahu, na ukaitangulize ile kauli yake, sakhitan li hukmi llah, alafu kakasirika na ile hukumu ya Allah. Hapa Allah alikuwa anatubana. Kama zikitajwa zile kauli, usawa kwa wote, mwanamke na mwanamume wote wako sawa. Kuna baadhi ya Waislamu hii waibeba, alafu wana lakini hizi aya za kwamba wanawake waketi nyumbani, hizi wallahi wako Waislamu aina hiyo. Hii ni hatari. Mtu mwenye kufanya hivi, yani akaitakidi kwamba hii kauli za wale wa mashekhe waliojitahidi wakasijua walipewa nini, wakabadilisha badilisha maandiko, wataka usawa, yani mwanamume na mwanamke wako sawa sawa. Na mpaka sasa huko kwao vyoo hawajaweka vimoja, kuna ladies na gentlemen, lakini vyoo vimoja. Mbona mwaganya vyoo? Choo wache wenge choo kimoja wote. Ndio yule mmoja aliyokuja kwa shekhe akasema ataka usawa, shekhe akamsikiza, akataja dalili zake, oh kadha kadha kadha, fujo. Alipomaliza akamwambia, haya, uskuti wa ana atakallam, uskuti, dhamiri ya kike. Akakasirika, mbona niambia kwa dhamiri ya kike uskuti? Akaambia, sasa hutaki kuwa sawa na kwenye dhamiri. Dhamiri pia mimi nataka nikuweke sawa dhamiri yako na kike, nikupe dhamiri moja, si mwataka usawa. Akakasirika, fabuhit. Haiwezekani, jambo haliwezekani, haiwezekani. Yani mwanamke na mwanamume wawe sawa, wawe sawa kivipi? Haiwezekani kimaumbile wala kiakili. Kwa hiyo mtu atakayewafuata mashekhe wake akaikadimisha kauli yake na akakasirika na hukumu ile aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni kafirun, liannahu kariha ma anzala Allah fa ahbata Allahu amalah. Hii ni kauli ya kwanza, lakini sijasema wakufurishwe wale wanaosema hivi. Wale wana wingi ni udhuru, wanapo udhuru ya ujinga, ni wajinga, ni juhali. Kwa usije ukamkufurisha mtu kwanza, la, usikufurishe. Hii twatoa hukumu, hii ni hukumu. Akibainishiwa akabainishiwa na akajua ubainifu na bado akafanya inadi kwenye hiyo kauli, hapo atakufuru. Pili, an yutabi'ahum fi dhalika radiyan bihukmi llah wa aliman bi annahu amthal wa aslah lilibadi walbilad walakin lihawan fi nafsihi ikhtara. Yani afuate kauli yule mwanachuoni ama afuate kauli ya kiongozi akijua wazi kwamba hukumu ya Allah na akijua kwamba hukumu ya Allah ndiyo bora zaidi na ndiyo bora kwa watu na miji, ndio yenye kusuluhu miji kwa hukumu ya Allah, lakini maskini tu hawa ya nafsi yake yajua kwamba hukumu ya Allah ni bora, lakini hawa ya nafsi yake ikampeleka kuchagua kauli ile. Mfano, yuataka uongozi, yajua kwamba hii ni haramu, lakini kwa kuwa maslaha ya uongozi mathalan mpate cheo, akafanya mambo yajua kabisa hii sivyo hukumu ya Allah ni hivi, lakini akafuata kwa kutaka uongozi, huyu hakufuru, huu ni fasiq, huu ni fasiq, walahu hukmu ghairihi min al-usa. Kwa hiyo huu ni fasiq, huu si kafiri. Kwa hiyo si sahihi kukufurisha wale wabunge wa Kiislamu, Magavana, maseneta wa Kiislamu wale wako kule waharamisha waliohalalisha Allah, faulaika humul kafirun. La, wale hawajaharamisha wala kuhalalisha wakiitakidi kwamba ile ndio amthal. La, wamefanya vile na wao wajua wingi, si, wale ambao tuwasikia wajua kwamba hukumu ya Allah ndio nini, ndio amthal na aslah lilibad. Kwa hiyo hawa wamefanya maasi na ni wana hukumu ya fisqi, lakini hawaingii kwenye kufur. Tatu, an yutabi'ahum jahila, mtu afuate viongozi wake ama mashekhe wake akiwa ni mjinga. Fayadhunnu anna dhalika hukm Allah, akidhania kwamba hii kwa kuwa shekhe anasema basi hii ndio hukumu ya Allah. Hawa waganyika mara ngapi? Mara mbili. Hichi kitengo cha mwisho nao waganyika mara mbili. Mara ya kwanza, an yumkinahu an ya'rifa alhaqqa binafsihi, aweze mwenyewe kuijua haki, yani aweze kutafuta haki, ni talibul ilm, amemfuata shekhe wake, lakini ana uwezo wa kusikiza maulama wengine, ana uwezo wa kufanya bahthi, ana uwezo wa kuuliza ahlul ilmi wengine. Ya, huyu ni athim, yupata madhambi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Pili, kigawanyo cha pili, alla yakuna aliman wala yumkinuhu ta'allum. Maskini hajui Kiarabu, hakusoma, ni mtu mzima, amekulia hivyo, hawezi kusoma wala hajasoma. Yani hata ukamwambia akasikize maulama utazidi kumpoteza. Ye mwenyewe alikulia pale pale, akamwona yule ndio shekhe wake, akaona asome kwa yule, kumbe bahati mbaya yule shekhe ni mpotofu na hawezi kutafuta kwengine. Huyu mtu wa aina hii, hadha la shay'a alayhi, huyu hapati dhambi, hapati dhambi kwa sababu faala ma umira bihi, amefanya kile alichoamrishwa, kumsikiza shekhe, kusikiza maulama, na amemsikiza, lakini amempoteza. Huyu hapati dhambi na huu ni maadhur, huu ni maadhur. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith kwenye Musnad Imam Ahmad na Abi Daud, asema man afta bighairi ilmin fa innama ithmuhu ala man aftahu, yule atakayetoa, afwan, man uftiya bighairi ilmin, man uftiya bighairi ilmin, yule atakayetolewa fatwa bila elimu, yani akamuuliza mwanachuoni akamjibu, na yule mwanachuoni amejibu bila elimu, fa innama ithmuhu ala man aftahu, basi madhambi ikiwa ni ya makosa ile fatwa, basi madhambi ni kwa yule aliyompatia ile fatwa. Kwa hiyo hizi ni hali tatu. Kwa hiyo watu na Allah subhanahu wa ta'ala utapata amewasifu wanaohukumu bighairi ma anzala Allah. Kwenye suratul Maida zimekuja aya tatu, ametaja waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul zalimun, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Japokuwa kuna kauli ya baadhi ya ahli ilmu wanaona hii yote ni sifa yarudishwa kwa mtu mmoja, kwa sababu walkafiruna humudh dhalimun na fasiqun, wa amma alladhina fasaqu fama'wahumun nar. Ukawa ni sifa ya mtu mmoja, lakini usahihi katika aqwal za ahli ilmi ni kwamba hizi ni sifa za watu tofauti na ni ala hasab alhukm. Hii ndio usahihi. Kwa hiyo akiitakidi kama tulivyoashiria ujawazi wa ile hukumu bighairi ma anzala Allah, yani akaona kwamba hii katiba msawa, hii wajua ya Qur'ani hii itatutatiza, akiitakidi hivyo basi hii ni nini? Ni kufur. Ama akifuata kwa hawa kama tulivyoashiria itakuwa ni nini? Ni fisq, ni fisq. Ama akiifuata yani na hakuna maasia, na akaifuata kwa kuwa ni nchi ni mutar, hana budi kufanya vile na hajamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye lile, basi hii ni nini? Huu ni ma'dhur, wala la ithma alayhi. Tayib. Kwa hiyo hii Hii ndo tafsiri ya hii kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Tasimamia hapa inshallah biidhnillah, takuwa tumemaliza huu mlango. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.